Mimi sijui Mungu anazungumza na watu gani, lakini najua Mungu anazungumza na watu hapa ambao mbele yao kuna kitu kikubwa kinakuja kwa ajili ya taifa hili. Wengine hawajajua tuko kwenye msimu mpya, na kuna mahali nchi hii inaenda, na kuna mahali ulimwengu huu unaenda, na si watu wengi sana wamejiandaa. Si watu wengi sana wamejiandaa. Na kwa sababu hiyo tuende mbele za Bwana. Inategemea nafasi ulionayo. Unategemea nafasi ulionayo. Nafikiri wakati mwingine mlinisikia nikisema labda ni kwenye semina au wakati fulani. Nikueleze hii halafu tuweze kwenda kuomba. Wakati corona imeingia nchini, ilikuwa shoku kubwa kila mtu. Na tukaanza kusikia kutoka nje ya nchi watumishi wanasema kile Mungu alichowasemesha juu ya kipindi cha corona, juu ya kipindi cha corona wanasemeshwa. Mimi sikuwa na neno lolote. Kwa nilinyamaza kimya. Kwa baada ya muda watu wakaanza kuniuliza, mwalimu, Mungu anakusemesha kitu gani juu ya nyakati hizi? Nikasema sijasikia kitu. Akasema haiwezekani. Nikasema sijasikia kitu. Wakanifuata waandishi wa habari, Mwakasege, una neno la kusema juu ya kipindi hiki cha corona? Nikasema sina. Sema unalo? Nikamwambia mimi siwezi kusema neno la kwangu. Nikisema liwe ni lile ambalo Mungu amenipa. Na madamu hajanipa, sina kitu cha kusema. Nilikaribishwa kwenye maeneo kadhaa ambayo yalikuwa nafuatilia vitu vya maombi kipindi hicho kwenye swala la corona. Nilikuwa ninaomba, naomba nisije. Wanasema kwa nini? Nikamwambia sina kitu cha kusema. Sasa haiwezekani. Nikamwambia ni kweli sina. Yaliendelea hayo mambo kiasi ambacho nilisikia moyoni ghafla tabu. Kwa jioni moja nimerudi nyumbani nikamwambia mke wangu naingia ndani kuomba. Watu wananiambia kuna neno ambalo natakiwa kusema. Mimi sina. Sasa ngoja niende kwa Mungu. Kama analo neno ambalo nataka kupitisha kwenye kinywa changu anipe. Lakini siwezi kusema kwa kubahatisha. Ilikuwa jioni, nafikiri saa 1 jioni. Nikaenda kwa Mungu kwenye baraza lake sawa sawa na Yeremia 23 na kupiga hodi na kumwambia Mungu, huku watu wanasema na neno lako, lakini kufuatana na hii unasema kuna watu wamesema umewatuma na wao umewakana kwamba sikuwatuma. Sasa mimi sitaki kuingia kwenye hiyo shida. Kama unalo la mimi kusema unipe, kama huna basi nijue pia, kwa sababu unao watumishi wengi, unao watumishi wengi. Kwa nikaendelea kuomba. Saa 2 na kitu hivi mke wangu akaja kunichungulia, anakuta ninaomba, akaniashiria kwamba saa ya posho imefika. Nikaendelea kuomba. Akatuma watoto, mwangalieni baba yenu. Akachungulia, bado ninaomba. Wakamwambia naomba. Kwenye saa 3 na kitu hivi akaleta tray na chakula kwenye chumba cha maombi, akaniwekea hapo, akaondoka kimya kimya. Niliendelea kuomba saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 usiku. Nothing. Mbinguni kumenyamaza. Ilipofika karibu saa 8:30, saa 9 hivi, nasikia kuchoka. Nikamwambia Bwana Yesu, ninakuachia hii kesi kama wakili wangu, nimekuja hapa sijajibiwa, ngoja nikalale. Nikatoka kwenye chumba, siwezi hata kula. Nikatoka kwenye chumba ile, nafika mlangoni nikasikia sauti, rudi. Nikarudi. Ghafla nikaanza kusikia kwenye baraza la Bwana wakinisemesha vitu.
Vingi tu. Alafu kitu kimoja ambacho kilikuwa kizito kuliko vyote, kwamba shetani amekuja akiweka zuio. Kwa nini usipewe neno? Na kwa nini nchi yako isipewe neno? Unajua kuna neno la kanisa, kuna neno la kitaifa. Na shetani alikuwa anapambana na mimi nisipewe neno la kitaifa. Na akatoa hoja na Mungu akanionyesha zile hoja alizokuwa nazo. Kwa watu wengine ambao hawajaingia kwenye maombi ya namna hiyo wanaweza sielewe. Nikasema Bwana Yesu nisaidie hapa. Akaniambia shika kalamu na karatasi, andika hizo hoja na uzijibu kwa kuandika. Kwa nikaandika zile hoja zote, kwa nini tusipewe neno kama Tanzania. Na nikapewa na mistari ya kujibu. Nimemaliza saa 12 asubuhi. Nikaenda kulala masaa mawili. Baada hapo nikarudi tena kwenye maombi. Namuuliza Bwana Yesu, kumetokea kitu gani huku? Akaniambia mahakama ya mbinguni. Ndio lugha aliyotumia, mahakama ya mbinguni imeamua kukupa neno wewe la kusema dhidi ya vipingamizi vyote vilivyokuweko. Ghafla nikaanza kupewa. Sasa haina maana ya kwamba wengine hawakupewa, kila mtu anapewa kwa portion yake. Lakini kulikuwa na portion ambayo ilitakiwa ipite kwangu. Na kulikuwa na kila aina ya upinzani. Ulikuwa upinzani wa kitaifa zaidi kuliko wa kwangu. Na vingine siwezi kuvisema hapa, lakini ulikuwa upinzani wa kitaifa zaidi kwenye ngazi ya kitaifa. Kwa nini hawezi kutolewa? Kwa nikaanza kuandika. Vile vitu nilivyoandika sijaweza hata kumaliza kusema. Ndio nikaanza kuzungumza habari za msimu mpya, upako mpya, majira mapya. Vitu nilivyopewa sijamaliza kusema. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Ninachosema hivi, unataka kukutana na Mungu, lazima kuwe na matengenezo. Mimi sijajua kwa upande wako, ili kongamano halifanani na makongamano mengine. Halikuwepo, halitakuwepo. Yaliyokuwepo yalikuwa mengine, yanayokuja ni mengine. Hili lina kitu cha kwake. Na itakuwa ni makosa kwetu tuje kwenye mlima wa Bwana alafu tusitoke na kitu Mungu alichokikusudia. Karobo shakara.